Warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu kwa mara nyingine tena kwenye kipindi cha tafsiri za ndoto, ambapo utakuja kutafsiri ndoto zako kwa wewe ambaye uliweza kutuma ndoto zako kwenye magrupu ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Tutazungumzia ndoto, lakini pia tutazungumzia siku ya tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9 mwaka huu 2020. Kitu gani kinaenda kutokea na imani unajua, lakini nitakuja hapa kukujuza zaidi kitu gani ambacho kinaenda kutokea tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9. Tukirejea tutaungana naye Sheikh Abu Jadawi kwa ajili ya mazungumzo, ambapo moja kwa moja tutaenda kutafsiri ndoto zako kwa wewe ambao uliweza kutuma ndoto zako kwenye magrupu ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Lakini kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, muda huu hapa ni muda wa kusubscribe. Unaweza ukasubscribe, ka like, ka comment na kushare ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Naitwa Farida Saif.
Lifuatalo ni tangazo. Ni tangazo. Je, unajua kuwa dua ndiyo silaha kubwa ya kujinusuru dhidi ya uadui na ndiyo kimbilio la kila mmoja? Wale mabingwa wa tiba za kisuna na visomo vya rukia hapa naikusudia taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center jijini Mwanza wakishirikiana na taasisi ya Albayan Islamic Dua Center kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam wanakuletea kongamano la dua kubwa ya Zilzala au Ahlil Badri itakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020. Ni siku ya Jumapili kuanzia majira saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo ndani ya jiji la Mwanza. Dua hiyo itakuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo itakuwa ni kushambulia uadui, na sehemu ya pili itakuwa ni kurejesha uadui, na sehemu ya tatu itakuwa ni kukinga uadui. Dua hii itaambatana na vichinjo vya ng'ombe wawili kama sadaka ya dua. Ewe unayosumbuliwa na uchawi, mashetani, hasadi, vijicho, nuksi, vifungo katika milango ya mali, biashara, kazi, ndoa, jini mahaba, ndoto za ajabu, chuma ulete na kadhalika. Hii si ya kukosa ndugu yangu. Njoo ushuhudie namna ambavyo wachawi na mashetani wanavyodhalilika. Dua hii kubwa itahudhuriwa na mashekhe wakubwa waliobobea katika fani ya usomaji wa dua, waliojaaliwa karama na kabuli kama vile Khalifa Swaleh Makarama, Doktori Hudihudi na Shekhe Ibrahim Bakozi, wakishirikiana na yule mwamba wa miambani, si mwingine ni shekhe mwenyeji mbobezi katika fani za dua, Shekhe Abu Jadawi. Shekhe Abu Jadawi. Dua hii ya Ahlil Badri itaambatana na dawa mujarabu ya kushambulia uadui, kurejesha uadui na kukinga uadui. Dawa hii itatolewa kwa swadaka ndogo ya shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Njoo hivi sasa ili upate utaratibu wa kushiriki katika dua hii na upatiwe kadi maalumu. Eneo ni mtaa wa Rufiji, karibia kituo cha daladala cha Yutani. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wapigie Abu Jadawi Islamic Dua Center katika nambari zifuatazo: 0763709505 au 0789709505. Nyote mnakaribishwa bila kujali dini. Wabillahi tawfiq.
Nilikujuza kwamba tukirudi hapa tutaungana naye Sheikh Abu Jadawi moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kutafsiri ndoto zako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, tukianza kusoma ndoto kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1, huyu anasema: Shekhe, mimi nimeota tumeenda katika ziara za dini nikiwa na madrasa niliyosomea, lakini wakati tunarudi nikiwa nimebeba begi ambalo ndani yake kulikuwa na viatu pea mbili, vyote vyangu. Nilipofika mbele zaidi nikahitaji kuvaa viatu, nilipofungua begi nikakuta miguu miwili imeanguka, yani aina moja mguu mmoja na pea ingine mguu mmoja. Ikabidi nirudi nikatafute. Niliporudi nyuma nilivipata, lakini nikasahau begi langu nilipoliacha na hata sikuwaza kutembea nalo. Kipindi narudi kutafuta viatu, nilipofika mbele zaidi nikakutana na wanyama wawili aina ya dubu. Walikuwa wamelala njiani. Mmoja akashtuka na kuanza kunikimbiza. Cha ajabu, mnyama yule alikuwa anaongea akisema, leo mpaka nikuue na wewe. Ndoto hii ina maana gani? Maana nilishtuka kabla haijaisha.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah. Tunatazama msingi wa ndoto. Msingi wa ndoto ni hawa wanyama dubu, na dubu ni katika wanyama wakali, na tunatazama aliwaota dubu katika mazingira gani, walikuwa wakimfukuza naye anakimbia.
Basi ni wazi ndoto hii inabashiri uadui ambao unamuijia kwa kasi, na lau kama angeona wale dubu wamemkamata kabla ya kushtuka, bila shaka adui yake angekuwa amemweza, lakini maadhali alishtuka kabla ya kukamatwa, basi Allah tabaraka wa taala amemwepusha kutokana na ule uadui unaomfuata. Ajitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile dua za daf'ul bala, Mwenyezi Mungu atamwepusha na uadui huo.
Sawa, huyu mwingine anasema shekhe, nimeota naokota nguo jalalani na niko na ndugu zangu. Mi nikachukua nguo moja nyeupe nikasema hii nzima nitaigawa. Hii ndoto ina maana gani? Naomba unisaidie.
Tayib, anakumbushwa ili aweze kufanikiwa katika maisha yake awe ni mtu wa kutoa sadaka. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakufirisika mtu yeyote anayetoa sadaka. Ili awe ni mwenye kufanikiwa katika maisha yake, basi ajitahidi sana kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika utafutaji wake inshallah.
Sawa, kwa wewe ambaye bado haujiunga kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2, unaweza kuwasiliana na Shekhe Abu Jadawi kupitia 0763 70 95 05 kwa ajili ya kuweza kuungwa kwenye magrupu yote hayo, na wewe ukatuma ndoto yako ambayo utakuwa umeiota, na sisi tutakuja hapa AJ kwa ajili ya kuja kutafsiri ndoto zako. Tunaendelea kusoma ndoto kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1. Leo anasema asalamu alaikum, kuna ndugu yangu ameota akiwa kavaa nguo nzuri sana za harusi zenye thamani kubwa sana, lakini hakufunga ndoa na mtu yoyote, ila tu kavaa nguo hizo za bibi harusi na ilhali yupo kwenye ndoa yake. Hii ndoto ina maana gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuota uko katika sherehe ya harusi lakini ikawa hufahamu ni sherehe ya nani. Ndoto hii mara nyingi huwa inabashiri huzuni ambayo itakukuta katika maisha yako. Lau ungelikuwa unafahamu harusi hiyo ni ya nani, sherehe hiyo ni ya nani, basi ndoto hii ingebashiri furaha na faraja katika maisha. Lakini maadhali haifahamiki ni harusi gani, ni sherehe gani, ndoto hii inabashiri huzuni. Almuhimu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile dua za kuondosha mabalaa, akuondoshe balaa ambalo umeliona kupitia ndoto.
Sawa, ndoto nyingine kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimemuota babu yangu alifariki muda mrefu, amekuja kunitembelea, lakini akiwa kavalia nguo zilizochoka sana, akaniomba aniswalishe rakaa 2. Tukaswali akiwa ni imam. Katika tahiyatu ya mwisho na pepesa macho nikachunguza mikono yake, namuona mkono wake wa kushoto ukawa na makucha marefu, lakini hana vidole vitatu, lakini ana vidole vitatu tu, kidole cha shahada na kidole gumba na kidole kingine. Nikashangaa, akatoa salamu bila kuomba dua akaondoka. Ina maana gani hii ndoto?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndoto hii inabashiri mapungufu ya marehemu katika maisha ya akhera, na wewe unakumbushwa kumfanyia sadaka na kumwombea dua ili Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi katika maisha yake ya barzakhi. Hivyo ndugu yangu, jitahidi sana kusoma Qur'ani, thawabu zake uziwasilishe kwa marehemu huyu. Jitahidi kutoa sadaka, nia iwe ni kwa marehemu huyu, pia wewe mwenyewe Allah tabaraka taala atakufungulia katika maisha yako.
Sawa, ndoto nyingine kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 anasema asalamu alaikum shekhe, eti ukiota unasafiri na watu unawafahamu, ndoto hii ina maana gani?
Tayibu, ndoto hiyo inabashiri safari ya maisha, kuamiliana na watu kwa wema. Ni ndoto ambayo inabashiri faraja na mahusiano mazuri katika mujitamaa. Ni ndoto ambayo haina shida wala haina wasiwasi wowote inshallah.
0763709505 ni namba ambayo iko kwa ajili ya wewe ambaye bado haujiunga kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako ukatuambia umeota nini, tukaja kukutafsiria hapa muda mwingine. Tukirejea tunaendelea kusoma ndoto kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Kwa ambayo bado hauja subscribe muda huu hapa, basi fanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Tunaendelea kusoma ndoto kwenye magrupu ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Wewe anasema asalamu alaikum shekhe, binamu yangu kaota kampa godoro jipya mdogo wake, ina maana gani hii ndoto?
Tayib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Kuota unatoa kitu au kumotea mtu anatoa kitu kumpa ndugu yake, Ni ishara ya mapenzi yaliyoko baina yake yeye na nduguye. Alhamdulillah, ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa ndoto nzuri kama hiyo ambayo inabashiri mapenzi kati ya mtu na ndugu yake.
Sawa, anasema pia usiku huo huo kaota tena jirani yake sawa, kaota usiku huo jirani yake aliyesafiri, muda anamfata nyuma. Nyuma yake kuna joka kubwa sana linataka kummeza yule marehemu. Kabla halijammeza akashtuka.
Tayib, ndoto za kuota kiumbe nyoka ni ndoto ambazo zinabashiri uadui mkubwa, na kile kitendo cha kuota kwamba lile joka ataka kummeza, yani ni uadui unataka kumfika. Aliposhtuka kabla ya jambo hilo au kabla ya kufikwa na jambo hilo, ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwepusha na uadui alioota katika ndoto. Almuhimu ni kujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe hilo janga ambalo linaweza likamkuta siku za usoni.
Sawa, kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1, huyu anasema asalamu alaikum shekhi, kuna ndoto inanitokea mara kwa mara. Mimi nipo kwangu, nimejenga miaka 5 sasa, nimemaliza, nipo kwangu, ila naota nipo kwenye ile nyumba ya kupanga, tena ile ile niliyokuwepo, eti nimeenda kuishi hapo na vitu vyangu nikaviacha kwangu, nafunga mlango naenda kule ile nyumba ya kupanga mara kwa mara. Maana yake ni nini?
Tayib, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndoto hiyo inabashiri kumark time katika utafutaji wa maisha yako ya kidunia, na inaweza ikawa ni kwa sababu za uadui. Almuhimu ni kujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile dua za taisirul arzaqi, akufanyie wepesi katika riziki na kuondoshee mabalaa. Tayib.
Sawa, tunasoma ndoto kwenye group la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 2. Anasema asalamu alaikum shekhe, naomba maana ya hii ndoto. Kuna mtu namuota mara kwa mara ananitishia kuniua, siku nyingine anasema atanifanya niwe chizi. Hii ndoto ina maana gani?
Muhammad ibn Sirin, mwana wa chuoni bingwa kutafsiri ndoto, anasema almukhasamatu walmunazaatu fil manami ghairu mahmud. Unapoota unagombana au unazozana na mtu katika ndoto, jambo hilo si zuri, ni jambo ambalo linabashiri uadui. Basi kitendo cha wewe kuota mtu anakutishia kukuua, ina maana maadui wanapanga njama za kukudhuru. Jitahidi sana kufanya adhkar na auradi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na uadui huo.
Sawa, 0763709505 kwa ajili ya wewe ambaye haujaungwa kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Tunaendelea kusoma ndoto tukirejea. Sawa, kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 2, huyu anasema asalamu alaikum shekhe, mimi naota na sawa, anasema asalamu alaikum shekhe, mimi nimeota juu ya mti mkubwa yuko nyoka, alafu chini ya huo mti mkubwa kuna watoto wengi wanacheza. Yule nyoka ametulia tu anawaangalia wale watoto. Ndoto hii ina maana gani?
Tayib, ndoto hiyo inabashiri utashuhudia ufalme mkubwa, utashuhudia mafanikio makubwa. Inafasiriwa na ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabiullahi Musa, qulna khudhaha la takhaf, khudhaha la takhaf. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiullahi Musa, mshike huyo nyoka wala usiogope. Alipomshika nyoka yule akabadilika akawa ni fimbo. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inabashiri utashuhudia ufalme mkubwa na mafanikio makubwa katika maisha yako.
Sawa, pia kwenye grupu la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 2 anasema asalamu alaikum shekhe, mie naota nipo maeneo ya nyumbani kwetu nilipozaliwa karibia kila siku. Yani naota nipo na watu wengi karibia kila siku. Shekhe, hii ndoto ina maana gani?
Tayib, huenda unapakumbuka sana nyumbani, na kwa sababu tunaambiwa unapokuwa unalikumbuka jambo unaweza likakuijia katika ndoto, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Kuna ndoto inaweza ikawa ni bushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Allah, na kuna ndoto inaweza ikawa inatokana na shetani. Lakini fungu la tatu la ndoto, shakhsu yuhadithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi, ni mtu analiwaza sana jambo, anawaza sana sehemu, matokeo yake anapokwenda kulala anaiota ile sehemu aliyokuwa akiiwaza. Inshallah.
Sawa shekhe, tukio ambalo liko kwa muda huu hapa ni tukio la tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2020, ambapo naomba.
Lifuatalo ni tangazo.
Ni tangazo.
Je, unajua kuwa dua ndiyo silaha kubwa ya kujinusuru dhidi ya uadui na ndiyo kimbilio la kila mmoja? Wale mabingwa wa tiba za kisuna na visomo vya rukia hapa naikusudia taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center jijini Mwanza wakishirikiana na taasisi ya Albayan Islamic Dua Center kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam wanakuletea kongamano la dua kubwa ya Zilzala au Ahlil Badri itakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020, ni siku ya Jumapili kuanzia majira saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo ndani ya jiji la Mwanza. Dua hiyo itakuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo itakuwa ni kushambulia uadui, na sehemu ya pili itakuwa ni kurejesha uadui, na sehemu ya tatu itakuwa ni kukinga uadui. Dua hii itaambatana na vichinjo vya ng'ombe wawili kama sadaka ya dua. Ewe unayosumbuliwa na uchawi, mashetani, hasadi, vijicho, nuksi, vifungo katika milango ya mali, biashara, kazi, ndoa, jini mahaba, ndoto za ajabu, chuma ulete na kadhalika. Hii si ya kukosa ndugu yangu. Njoo ushuhudie namna ambavyo wachawi na mashetani wanavyodhalilika. Dua hii kubwa itahudhuriwa na mashekhe wakubwa waliobobea katika fani ya usomaji wa dua, waliojaaliwa karama na kabuli kama vile Khalifa Swaleh Makarama, Doktori Hudihudi na Shekhe Ibrahim Bakozi, wakishirikiana na yule mwamba wa miambani, si mwingine ni shekhe mwenyeji mbobezi katika fani za dua, Shekhe Abu Jadawi. Shekhe Abu Jadawi. Dua hii ya Ahlil Badri itaambatana na dawa mujarabu ya kushambulia uadui, kurejesha uadui na kukinga uadui. Dawa hii itatolewa kwa swadaka ndogo ya shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Njoo hivi sasa ili upate utaratibu wa kushiriki katika dua hii na upatiwe kadi maalumu. Eneo ni mtaa wa Rufiji, karibia kituo cha daladala cha Yutani. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wapigie Abu Jadawi Islamic Dua Center katika nambari zifuatazo: 0763709505 au 0789709505. Nyote mnakaribishwa bila kujali dini. Wabillahi tawfiq.
Shekhe, tukio ambalo liko muda huu hapa ambalo linazungumziwa sana ni kuhusiana na tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mwaka huu 2020, ambapo tukio kubwa linaenda kutokea. Shekhe atakuja kutuambia ni wapi, lakini tukio la Alwiqaya atakuja kutueleza mwenyewe kwa uzuri kabisa ni nini, maana yake ni nini. Shekhe, maana ya Alwiqaya.
Tayib. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza niseme neno hili alwiqaya ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya kinga. Kwa hiyo tunaposema duaul wiqaya ni dua ya kinga, ambapo tunakwenda kuifanya tarehe 27 mwezi huu wa 9. Maeneo ni katika kiwanja cha shule ya msingi hapo Mirongo, kuanzia majira ya saa 2 mpaka majira ya saa 7 mchana. Na dua hii ya alwiqaya itakuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa atarajumu, ni kushambulia uadui. Na tunapozungumza uadui tunakusudia lilada au mukhalifatu lilada, ule uadui wa kawaida na ule usiokuwa kawaida. Ule wa kawaida ni mfano wewe Farida unaamua kumpiga fitna nduguyo au rafiki yako au jirani yako au mtu mwingine yeyote, unatengeneza fitna za kawaida, ni uadui wa kawaida. Na ule uadui mukhalifatu lilada, mtu anaamua kwenda kushika uchawi na kumrushia mwenzie. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya dua yetu ya alwiqaya itakuwa ni kushambulia uadui, uadui wa kichawi, uadui wa kishetani, uadui wa vijicho, hasadi na kadhalika. Lakini sehemu ya pili ya alwiqaya itakuwa rajul adawa. Rajul adawa ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Na sehemu ya tatu itakuwa alwiqaya, ni kinga yenyewe katika majumba, katika miili, katika biashara na katika kazi. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kukujuza ndugu mtazamaji ambaye imekuwa ni ada yako kutufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV. Tarehe 27 mwezi huu wa 9 itakuwa ni dua kubwa kabisa ambayo itaambatana na vichinjo vya ng'ombe wawili. Unahitaji uwe ni mmoja katika wale watakaoshiriki katika dua hiyo. Jitahidi sana ufike pale kituoni mtaa wa Rufiji, karibia na kituo cha Yutan, kituo cha daladala cha Yutan. Fika pale kuanzia majira Ya saa 10 jioni siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, ili uweze kupatiwa kadi yako ili ujihakikishie kushiriki katika dua kubwa hiyo ya Alwiqaya.
Shehe, kwa nini umeamua kufanya dua hii ya Alwiqaya na kwa nini umeamua kufanyia Mirongo na sio pale kwenye kituo ambapo tumeshapazoea? Maana tumezoea dua nyingi pia zinafanyikia pale mtaa wa Rufiji, lakini hii hapo umeamua kuileta Mirongo. Kuna tofauti gani wa dua zingine na hii?
Tayib, niseme tu kwamba dua hii itahudhuriwa na watu wengi kulingana na maandalizi yake, kwa sababu tumeiandaa takriban hivi sasa ni miezi 3, na tunakusudia kuwashirikisha watu wa jiji hili la Mwanza na nje ya jiji la Mwanza. Kwa mfano, kuna magari yatakwenda Ukerewe kutangaza, mengine yatakwenda Geita, yatakwenda Sengerema, Magu, Misungwi, Bunda, yani tutakwenda kutangaza sehemu nyingi sana, na kila tutakapokuwa tunapitisha matangazo yetu tutakuwa tunagawa vipeperushi. Kwa hiyo tuna wasiwasi pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutani hawatotosha. Ndio maana tumeamua tuchukue kiwanja cha shule ya msingi Mirongo kwa sababu ya wingi wa watu ambao watahudhuria katika kisomo hicho. Hivi tunavyozungumza tayari kuna watu 1,000 wamekushachukua kadi. Sasa watu 1,000 utaweka wapi? Ndio maana tukaamua tuchukue kiwanja cha shule ya msingi hapo Mirongo. Tayib.
Shehe, kwa upande wa kiingilio, kwa mtu ambaye anatazama muda huu hapa anahitaji kujua kiingilio cha siku hiyo ya kwenye dua ni kiasi gani?
Kwanza ifahamike dua hiyo ni bure kabisa. Almuhimu, endapo unayo ama unamiliki shilingi 10,000, nenda kachukue kadi yako. Kwa nini kadi inatolewa kwa shilingi 10,000? Siku hiyo kutakuwa kuna mafuta ya Alwiqaya ambayo yatatumika kwa ajili ya kushambulia uadui, kwa ajili ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Lakini vile vile kutakuwa kuna shajaratun nur, ni mti maalum ambao mtu atapewa aende auloweke kisha aoge. Lakini vile vile watu watapatiwa mnofu dawa. Na watu tunapozungumza mnofu dawa huwa wanashangaa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomea maji, yale hayakuwa maji ya kawaida, isipokuwa yalikuwa ni maji dawa. Kwa kila unachokisomea ambacho ni halali, basi kinabadilika kinakuwa ni dawa. Kwa hiyo tunasema watu watapata mnofu dawa. Lakini kwa sadaka hiyo hiyo ya shilingi 10,000 tumewaeleza watu siku hiyo wajitahidi sana, kuna zawadi nyingi zitatolewa kwa wale wenye kadi. Kwa hiyo almuhimu ni wewe kwenda kituoni, chukua kadi yako kwa sadaka shilingi 10,000, utajihakikishia kupata mambo mengi sana. Kwa hiyo hiyo 10,000 ni kwa ajili ya kupata dawa, lakini dua yenyewe itakuwa ni bure na wala hakuna kiingilio.
Kwa wewe ambaye uko ndani ya jiji la Mwanza na nje ya jiji la Mwanza, basi usisite kufika siku hiyo ya tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9 katika viwanja vya shule ya msingi ya Mirongo. Kwa maelezo zaidi pia unaweza kupiga 0763709505 kwa ajili ya kupata maelezo zaidi ni vipi utapata kadi hiyo na siku ya tarehe 27 kuwezeshwa kuweza kuingia katika dua hiyo ambayo ni kubwa, ni kubwa. Nikiongelea kubwa na maanisha kubwa. Tumefika mwisho wa kipindi hiki cha tafsiri za ndoto. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Farida Saif, nilikuwa naye Sheikh Abu Jadawi.